Habari ya wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa Zamedia Channel, nataka nikufahamishe kuhusiana na aliyekuwa Sheikh jijini Dar es Salaam, nazungumzia Alhad. Sasa ni kwamba Alhad amempa neno Sheikh mteule wa Dar na kumkabidhi ofisi siku ya kesho. Sasa ni kwamba aliyekuwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum amewataka Waislamu kumpa ushirikiano wa kutosha kaimu Sheikh wa mkoa huo Walidi Omar, ikiwa ni siku tatu tangu alipoondolewa kwenye nafasi hiyo. Februari 2 mwaka huu, katibu wa baraza hilo Hassan Chizega akieleza kuwa uamuzi huo umefanyika baada ya kikao cha baraza la ulamaa kilichofanyika kwa siku mbili chini ya mwenyekiti Mufti Abubakar Zubeir. Alhadi ametoa wito huo huku baraza hilo likimtaka akabidhi ofisi kwa kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi Februari 7. Sheikh Alhad amesikika kwenye moja video akisema Sheikh Walidi anayechukua nafasi yake apewe ushirikiano wa kutosha, kwani rafiki yake na kaka yake na wakisiju wenzie, hivyo apewe ushirikiano wa kutosha. Nikilikuwa alichozungumza Sheikh huyu aliyekuwa Sheikh wa Dar es Salaam alizungumza, nitaangalia kesho au kesho kutwa nitamkabidhi rasmi ofisi kama kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, naye tumsaidie, maana jiji lina mambo hili, tumsaidie naye katika kiti hiki. Mwenyezi Mungu amuongoze, na nyie kama baraza la masheikh mumsaidie, amesema. Aidha ameongeza kuwa hizi redio za mbao na mambo na maneno mengine ndio tuko mjini, kila mtu atasema hili na mwenye njaa ataonekana sasa, aliyeshiba ataonekana sasa. Nyie kama viongozi msaidieni Sheikh Walidi katika nafasi yake hii, msaidieni Mufti, fanyeni kazi ya baraza na BAKWATA kama kawaida, amesema Sheikh Alhadi. Aidha amewataka kukisaidia chombo hicho ili Waislamu waendelee kubaki na umoja wao, kwa kuwa brabra nyingine ni watu wako mjini, wanajua namna nyingi na namna gani wanatafuta maisha, hivyo waendelee kuwa wamoja. Uamuzi wa kumtengua Sheikh Alhadi ulikuja baada ya kiongozi huyo kutangaza kuivunja ndoa ya mtaalamu wa tiba mbadala Juma Mwaka na mkewe Queen Masanja Januari 25 mwaka huu kutokana na ombi la mwanamke huyo. Hii ndiyo sababu kubwa sana ilimfanya Sheikh Alhadi kutolewa kwenye madaraka kutokana na baraza la ulama ambao lilikuwa limekaa na kuamua kumtoa na kumpa nafasi hii Sheikh mteule kwa sasa ambaye ni Walidi Omari, akiwa ni siku tatu tu ameingia, lakini bado hajakabidhi ofisi. Ofisi hiyo ametamka yeye mwenyewe kwamba anaweza kukabidhi siku ya kesho, yani tarehe 7 au kesho kutwa tarehe 8. Hivyo amewataka Waislamu wote kuendelea kumwombea Sheikh huyu mteule na kuendelea kumpa ushirikiano na kudumisha umoja katikati ya dini ili kuhakikisha kwamba dini haisambaratiki. Jambo la msingi sana, usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia comment, lakini pia usisahau kushare video hii unapoendelea kupata matangazo hayo kutoka hapa Aza Media.